Mtazamaji, katika kipindi maalum kinachoangalia ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa nchini Misri. Mnamo tarehe 8 Julai, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alifanya ziara ya siku 3 nchini Misri kwa lengo la kuimarisha uhusiano uliopo kati ya Tanzania na nchi hiyo pamoja na kujionea shughuli mbalimbali za maendeleo. Na haya, mtazamaji, ndiyo yalikuwa mapokezi ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa mara baada ya kuwasili na kupokewa na Waziri Mkuu wa Misri Dr. Mustafa Madbouly. Ziara ya Waziri Mkuu ilianza kwa mkutano uliowakutanisha viongozi wa Misri pamoja na viongozi alioambatana nao Waziri Mkuu katika ziara hiyo. Katika mkutano huo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alielezea hali ya amani na usalama iliyopo nchini Tanzania ambayo imekuwa chachu ya maendeleo. Lakini pia alielezea jitihada za serikali katika kuimarisha hali ya uchumi.
Hali ya uchumi wa Tanzania inakuwa vizuri. Tunaendelea kushuhudia kushuka kwa mfumuko wa bei na sasa tumefikia wastani wa asilimia 3.2. Kiwango hiki ni matokeo ya jitihada za kukuza sekta za madini, sekta za ujenzi, sekta ya mawasiliano, utalii pamoja na kushuka kwa bidhaa za chakula na mafuta. Aidha, tunatarajia kuendelea na kiwango cha mfumuko cha bei kuendelea kushuka zaidi siku za usoni kwa sababu ya uwekezaji ambao kwa sasa tunaendelea nao wa viwanda na pia tunaongeza tija kwenye sekta ya kilimo. Serikali ya Tanzania imefanikiwa kiuchumi na kuwa nchi ya pili yenye uchumi unaokua kwa kasi ikitanguliwa na Ivory Coast. Na uchumi wa Tanzania ulitarajiwa kukua kwa asilimia 7.2 mwaka jana kutoka asilimia 7 na mwaka uliotangulia, na tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za ukuaji wa uchumi wetu. Tumejaribu kudhibiti mapato na matumizi ya fedha ya serikali ili kuongeza uwajibikaji kwa watumishi wa umma na kuweka mazingira bora ya kibiashara na uwekezaji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali yetu tangu ingie madarakani mwaka 2015, kipaumbele chetu ni kukuza kiwango cha uchumi kutoka kiwango cha chini kwenda kipato cha kati, na malengo yetu ni kufikia mwaka 25 25. Lakini pia tumeendelea na kuchukua hatua mbalimbali za kujenga miundombinu mipya pamoja na kukarabati ile iliyopo.
Mtazamaji, uhusiano kati ya Tanzania na Misri ni wa muda mrefu na wa kihistoria. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anasema uhusiano huo hauna budi kudumishwa kwa maslahi ya nchi zote mbili, hasa kwa upande wa maendeleo ya kiuchumi. Hapa Mheshimiwa Majaliwa anataja maeneo ya ushirikiano yaliyopo, akianzia na suala la biashara kati ya Tanzania na Misri.
Nchi zetu mbili zinahitaji kutumia nafasi za kibiashara na uwekezaji. Nchi yetu ya Tanzania inakaribisha wafanyabiashara kutoka Misri kuwekeza nchini Tanzania kwenye viwanda na katika fursa zote zilizopo kwetu Tanzania. Karibuni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia ziara hii nitapata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali kwenye viwanda, maeneo ya kilimo na maeneo mbalimbali kwa lengo la kujifunza na kuona uwekezaji. Nataka nitoe wito kwa ndugu zetu wa Misri kuja kuwekeza Tanzania kwenye viwanda na pia hata kwenye kilimo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunahitaji viwanda vitakavyochakata mazao ya kilimo, viwanda vya madawa, viwanda vya ngozi na viwanda vya kuchakata nyama ambavyo tuna fursa navyo Tanzania. Kwa upande wetu tutaendelea kuhamasisha Watanzania zaidi Nao kufanya biashara huku Misri.
Pamoja na maeneo hayo ya ushirikiano kati ya Tanzania na Misri, Waziri Mkuu hakusita kuutaja mradi mkubwa wa ufuaji umeme kutokana na maporomoko ya mto Rufiji, mradi ambao ujenzi wake unafanywa na wataalamu kutoka nchini Misri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulipokuja mwezi Disemba 2018 kwetu Tanzania, ulishiriki katika hafla ya utiaji saini wa mradi wa kuzalisha umeme wa Stiegler's Gorge ambao kama kampuni ya Kimisri Arab Contractors na El Sewedy Electric uliweka mkataba pamoja na shirika letu la umeme Tanzania. Mradi huo unaendelea vizuri. Tunaishukuru sana serikali yako kwa kutuletea makampuni yenye uhakika yanayofanya kazi kwa nia njema ya kutupatia umeme wa Tanzania. Mradi ule kwetu ni wa kihistoria na ni mradi utakaoweza kuleta matarajio ya kukuza uchumi wa Tanzania na unatarajia kutoa megawati 2115 za umeme pindi utakapokamilika. Nafurahi kufahamisha kwamba hatua za ujenzi wa mradi huo uliofikiwa sasa ni mzuri na makampuni yanafanya kazi yake vizuri, na naomba niendelee kusisitiza dhamira ya Tanzania ya kuhakikisha mradi ule kuwa unatekelezwa.
Katika mazungumzo hayo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia alizungumzia uhusiano uliopo kati ya Tanzania na Misri katika sekta ya elimu, ambapo aliishukuru nchi hiyo kwa misaada inayotoa katika sekta hiyo ya elimu na kusisitiza umuhimu wa kubadilishana wataalamu katika fani mbalimbali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye sekta ya elimu nako pia serikali ya Misri imeendelea kutoa ufadhili wa mafunzo ya muda mfupi na muda mrefu kwa Watanzania mbalimbali, lakini pia tumeendelea kuimarisha ushirikiano huo, kubadilishana wanafunzi. Ni wakati sasa kuimarisha elimu ya juu kwa kubadilishana walimu kwa lengo la kupeana uzoefu wa kujengea uwezo katika kufanya tafiti na kushirikiana kwenye sekta ya sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo jingine ambalo serikali ya Tanzania imeamua kushirikiana na serikali ya Misri ni matumizi ya lugha ya Kiswahili. Lugha hii tayari imekubaliwa kutumika kwenye Umoja wa Nchi za Afrika kama lugha rasmi na itatumika kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kama lugha ya kazi. Naomba pia kupendekeza ushirikiano kati ya vyuo vikuu vya Tanzania na vyuo vikuu vya Misri katika kukuza lugha yetu adhimu ya Kiswahili, na Tanzania iko tayari kutoa walimu kuja kufundisha kwenye vyuo vyenu vikuu hapa Misri.
Mtazamaji, bado tunaiangalia ziara ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa nchini Misri, ambapo pia alipata nafasi ya kutembelea mji mpya wa serikali unaojengwa nchini humo, kanisa na msikiti. Baada ya kutembelea mji mpya wa kiserikali, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa alipata nafasi ya kukutana na wawekezaji, ambapo alieleza dhamira ya serikali ya awamu ya tano ya kuinua uchumi kupitia matumizi bora ya rasilimali pamoja na uwekezaji wa viwanda kwenye sekta mbalimbali.
Nimeona ni muhimu kupata nafasi ya kukutana na wafanyabiashara leo hii ili tuwaambie fursa tulizonazo Tanzania, nchi iliyobahatika kuwa na watu wenye ukarimu mkubwa. Ningependa leo niwaeleze fursa tulizonazo Tanzania ili kila mmoja afanye maamuzi ya kuja kuwekeza nchini Tanzania. Serikali ya awamu ya tano imejenga mazingira mazuri na tutaendelea kujenga mazingira mazuri ya kibiashara ili upate faida kwenye uwekezaji wako.
Tanzania tuna idadi kubwa sana ya mifugo kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika, na tunahitaji sana uwekezaji kwenye eneo hili, kwenye ngozi, kusindika nyama, lakini pia kuongeza thamani bidhaa mbalimbali za mifugo. Namkaribisha sana mwekezaji wa kiwanda cha ngozi aje kujenga kiwanda kikubwa cha ngozi Tanzania, afanye biashara ya uhakika. Yeyote anahitaji kuwekeza kwenye kilimo, viwanda, tuna ardhi ya kutosha. Kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania wote, nawakaribisha sana Tanzania.
Mtazamaji, kitendo cha serikali kuhamishia shughuli zake mkoani Dodoma hapana shaka kunatoa fursa kubwa ya uwekezaji kwenye sekta ya ujenzi, kwa kuzingatia kuwa Dodoma sasa ina shughuli nyingi za ujenzi, kama anavyobainisha Mheshimiwa Kassim Majaliwa katika mazungumzo yake na wawekezaji.
Sekta ya ujenzi ni sekta ambayo kwa sasa tumeipa nafasi kubwa, na hasa wakati huu serikali inapohama kutoka Dar es Salaam na kuhamia makao makuu mpya ya Dodoma. Na leo nimeona kazi nzuri inayofanywa na serikali ya Misri ya kuhama Cairo ya zamani kwenda Cairo mpya. Hongera sana. Kwa kweli nimeona namna ambavyo sekta binafsi zinapofanya kazi yake. Tanzania tunakaribisha wawekezaji wa ujenzi kuja kusaidia kujenga makao makuu.
Waziri Mkuu wakati wa ziara yake hiyo nchini Misri alipata nafasi ya kutembelea majengo ya kihistoria ya Pyramids na hatimaye alitembelea kiwanda cha ngozi cha Rubik kilichopo katika mkoa wa Sharkia, ambapo Mheshimiwa Majaliwa aliwakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara kwa ujumla, ikiwemo kampuni ya Cairo for Investment and Development kuja kuwekeza nchini Tanzania viwanda vitakavyotumia mazao ya mifugo. Aidha, Waziri Mkuu alitembelea mradi mkubwa wa awamu ya pili wa mfereji wa Suez Canal na kuipongeza serikali ya Misri kwa kufanikisha mradi huo ambao umegharimu dola bilioni 82.
Maendeleo haya ambayo nimeona kwangu mimi na serikali yetu tunajifunza kitu kikubwa sana kutoka kwenu. Nitumie nafasi pia kumpongeza sana Mheshimiwa Al-Hasis, Rais wa Jamhuri ya Misri, kwa ndoto aliokuwa ameota kubadilisha Suez Canal na hatimaye kuifikisha hatua leo iliyofikiwa ya kuwa meli zinaweza kupita zote mbili bila kusubiri nyingine. Kwa maendeleo nayoyaona nchini Misri kwa sasa, na mimi naungana na Wanamisri wote kusema kwamba rais huyu tumepewa na Mungu. Natoa wito kwa Wanamisri wote kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Al-Sisi ili aweze kuibadilisha Misri yote iwe ni Misri yenye itakayokuwa kimbilio la watu kutoka nchi nyingine. Na sisi Tanzania tunafuata nyayo zenu kwa sababu pia maendeleo ambayo tunayapata sasa katika kipindi cha miaka 4 hata kule Tanzania, na sisi tunaona rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni rais aliyeletwa na Mungu. Kwa hiyo mahusiano haya ya marais hao wawili, Dr. John Pombe Magufuli na Rais Al-Sisi, tunaona pia Mungu ameweza kuwakutanisha, na ndio sasa tunaanza kuona mahusiano yanavyozidi kuwa makubwa zaidi. Niwapongeze sana wana Misri wote, niwapongeze sana wana Suez Canal wote, na nikupongeze wewe kiongozi mkuu. Hongera sana.
Eneo lingine ambalo alilitembelea ni shamba la samaki na kujionea ufugaji wa kisasa kwenye mabwawa zaidi ya 400 yanayomilikiwa na serikali kwenye mji wa Qantara Ismailia.
Kama ilivyo katika mataifa mengine, nchini Misri pia kuna idadi kubwa ya Watanzania wanaofanya shughuli mbalimbali. Waziri Mkuu alipata nafasi ya kuzungumza nao, na kubwa zaidi ni kuhusu hatua ya maendeleo iliyofikiwa na jitihada za serikali katika kufikia uchumi wa kati.
Kazi ya kwanza tulianza kufanya mapitio ya maeneo ambayo tulikuwa tunapoteza fedha. Serikali ilikuwa inalipa mishahara kwa watumishi wasiokuwepo. Serikali ilikuwa inalipa posho kwa watumishi wasiokuwepo. Serikali ilikuwa inalipa nyongeza mishahara kwa watumishi wasiokuwepo, na fedha ile ilikuwa irudi hazina, inakwisha. Kwa kulikuwa na walaji. Tulianza kufanya sensa ya kuwatambua wasiokuwepo, na tuligundua tulikuwa na watumishi wapatao 20,000 ambao walikuwa wanaigharimu serikali zaidi ya bilioni 19.842 zilikuwa zinapotea kila mwezi kwa kulipa mishahara watumishi hewa. Hiyo ndio ilikuwa maarufu watumishi hewa. Lakini pia tulianza kuondoa watumishi wenye vyeti visivyofikia viwango vinavyokubalika. Tulikuwa na watumishi kule, anasema yeye kidato cha 4, kumbe sio kidato cha 4, lakini cheti anachokitumia cha kidato cha 4 si chake. Tulikuwa na makundi hapo ya watu wameprinti vyeti vya watu, anasema ana degree, kumbe hata chuo kikuu hajafika. Na wako kwenye utumishi wanazuia nafasi za wenye sifa na kututengenezea mgogoro mkubwa sana wa ajira. Kwa hiyo tumefanya hilo, tumeondoa watumishi wapatao 12,000 na tumesave, tumeokoa fedha zaidi ya bilioni 142.9. Haya yote haya ni kurudisha heshima ya taaluma tunayoipata kwenye mashule. Ukiwa na degree basi unakuwa una degree na utapata kazi kwa mujibu wa ngazi yako. Natoa wito kwenu, tuendelee kuwa wazalendo, tuendelee kuwa kila mmoja aringie nchi yake, kila mmoja aisemee nchi yake, kila mmoja ailinde nchi yake, kila mmoja aipiganie nchi yake. Na mwisho, fanya matangazo ya nchi yako popote ulipo. Tunataka kila Mtanzania popote apopita, ringia nchi yako, sema, tamka, pigania, ilinde. Ndio fursa pekee. Na leo hii tuko kwenye mkakati wa kuboresha Kiswahili, na Kiswahili kimeanza kupata heshima. Kwanza Bunge la Afrika Mashariki wameshakubaliana kuzungumza Kiswahili kwenye bunge lao. Umoja wa Nchi Huru za Afrika umeshakubaliana kwenye mikutano yake kutumia Kiswahili. Bado wewe tu. Na ndio kwa sababu viongozi sasa tukienda huko tunapiga Kiswahili tu. Na mimi nimepiga Kiswahili tu mikutano yangu yote leo na jana, Kiswahili tu. Sasa kama yeye anapokuja kwetu anazungumza cha kwake, kwa nini wewe ukija huku uzungumze cha kwake tena? Najua tulikuwa na tatizo kidogo la kwamba ukitumia Kiswahili mahali pengine si unajionaje? Lakini ndugu yangu nataka nikwambie, ukitumia Kiswahili wewe ni babu kubwa.
Mheshimiwa Abdul Fattah Al-Sisi ni rais wa Misri. Katika kuhitimisha ziara yake, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa alipata nafasi ya kuzungumza naye, ambapo alitumia nafasi hiyo kuzungumzia mambo mbalimbali yatakayosaidia kuimarisha uhusiano na ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Misri. Mtazamaji, na hapo ndiyo tumefikia mwisho wa kipindi maalum kilichoangalia ziara ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa nchini Misri, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.